Subscribe Miujiza TV.
Uhali gani mwana Miujiza TV? Karibu katika habari za miujiza. Francis Butoto anayesadikika kuwa na umri wa miaka 64, mkazi wa kijiji cha Kishanda, kata ya Kibale, tarafa ya Bulongo, wilaya ya Ngera, mkoani Kagera, ameuawa na kufukiwa kwenye shimo la choo kilichokuwa kinatumiwa na kijana wake, ambapo watuhumiwa wanne wakamatwa kwa kuhusika na mauaji hayo, akiwemo ni mke wake. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, SACP Blasius Chatanda, amesema kuwa waliotekeleza mauaji hayo Februari 22 mwaka huu, na chanzo cha mauaji hayo ni kutokana na mgogoro wa mali za familia, ambapo amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Flora Bitakamile mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni mke wa marehemu, lakini pia George Biteka mwenye umri wa miaka 52, Beatrice George mwenye umri wa miaka 19 na Christopher Bitekalamile mwenye umri wa miaka 30. Hata hivyo, kamanda amesema baada ya tukio hilo na watuhumiwa kukamatwa, wananchi wakazi wa eneo hilo walijichukulia sheria mkononi na kwenda kuharibu mali za Bitakalamile. Hata hivyo, wao pia wanasakwa na jeshi la polisi na orodha yao tayari tunayo. Miujiza TV inaungana na East Africa TV kwa habari kamili.
Chanzo cha mauaji yale ilikuwa ni mgogoro wa ardhi. Wanafamilia waliamini kwamba baba alikuwa anaitumia ardhi ile visivyo, alikuwa anajinufaisha na ile ardhi visivyo, ikiwemo kuuza baadhi ya maeneo, na bahati mbaya akiuza fedha ile haiji kwenye matumizi ya familia, inaishia kwenye matumizi yake. Swala lile wanafamilia hawakulifurahia, ndio maana akatoka mke, watoto na mashemeji, jumla wakiwa saba, kwa maana mke na kaka zake pamoja na watoto wa marehemu. Lakini hawa wote ukamataji ulishaanza na mahojiano yanaendelea. Kati ya watu saba tayari tuna watu wanne. Sasa bado mtu anafikia tena hatua ya kuchukua sheria mkononi. Baada ya tukio hili na washtakiwa kukamatwa, wananchi wakazi wa eneo hilo walijichukulia sheria mkononi na kwenda kuharibu mali za Bitakalamile Filikon na wanaye wanne ambao tayari wengine jeshi la polisi lilikuwa limeshawakamata. Hawa walienda kufyeka mashamba ya migomba, mibuni, lakini wakachoma nyumba moto na kuharibu magari mawili pamoja na pikipiki tano. Hali hii haikubaliki. Hawa nao ni wahalifu na tutawasaka popote walipo ili kuhakikisha kwamba matukio ya aina hii hayajirudii tena. Bahati nzuri mpaka hapa tulipofika sasa tuna orodha yao yote. Bwana Kagera, tuache kuchukua sheria mkononi. Kujichukulia sheria mkononi kuna madhara yake. Wewe unakuwa mhalifu sawa na mhalifu mwingine.
Subscribe Miujiza TV.